Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Mama Dangote naona upendo kwa mtoto wake, kwa mjukuu wake huyu unazidi kuongezeka maradufu bwana.
Huwa ni mkubwa sana. Ni tofauti japokuwa wote ni wajukuu zake na anawapenda, lakini huenda huyu hapa ndo kipenzi cha moyo wake. Ndio maana hata anamuitaga pacha wangu, kipenzi changu. Watoto ni wengi wa Diamond wakina Dylan.
Hivi unadhani hivi kuna wengine wanadai kwamba Mama Dangote bwana anampenda sana Tiffah kwa sababu ni mtoto wa kwanza.
Yeah, inaweza kuwa ni point pia.
Kuna wengine wanasema kwamba je, right kama mtoto wa kwanza kuna wengine wanadai kwamba Mama Dangote pia anampenda sana Tiffah kwa sababu Tiffah ni mtoto wa kike.
Wa kike, okay.
Mtoto wa kike wa pekee wa Diamond. Lakini sasa kuna wengine wanasema je, kama mtoto huyo wa kwanza wa Diamond angekuwa ni wa kiume, angekuwa anapatiwa upendo huu ambao anapatiwa Tiffah?
Hilo ni swali la kujiuliza.
Unajua wale wengine tuskendo skendo ndo kidogo tunasababisha maybe hata bibi wa mtoto aone hivyo bwana sielewi haya mambo haya.
Ya hizo zile wale watoto wengine
Ukiangalia kama Nilani skendo skendo zile na nini, unajua zile Dylan skendo skendo kama zile, na li mtoto wa Tanasha yeye kidogo pia anampenda sana, anakapenda sana katimu kaka.
ya Dylan. Ya, yani zinaonyesha kabisa, anaonyesha kabisa yuko upande gani. Yani
Kwa maana yake sasa hivi bwana tunaona kabisa kwamba Tiffah anapendwa sana. Je, kama Tiffah angekuwa ni mtoto wa kiume, Mama Dangote angempenda hivi?
angeonyesha upendo kama huu? Ni swali la kujiuliza. Au huenda angempenda kwa sababu ni mjukuu wake wa kwanza.
Mjukuu wake wa kwanza. Unajua wa kwanza ni wa kwanza tu eh?
Yeah.
Ya wa kwanza ni wa kwanza, na wa kwanza bwana aga anathaminiwa sana.
Sana.
Lakini siku zote waga pia wanapenda mtoto wa mwisho. Watoto wa katikati siku zote hawanaga thamani.
Hawana thamani.
Kwa hiyo kama ni wa katikati, jua ndugu yangu wewe tujitafutie kama mtoto wa bata.
Lakini kuna wengine unakuta anamuelewa sana, yani mtoto hata mlo wa katikati, wengine wote mshapigwa chini wote, anachambua tu kamoja. Anasema mimi mtoto wa kwa nampenda sana. Kila mtu anakuja na vibe lake. Kuna wengine unakuta mtoto ni wa kwanza, lakini kama vile umezaliwa na mkosi. Ukipigwa ni kila mtu akifika tu ni hivi kwenzi. Wewe yani unaonewa kila na kila mtu.
Kuna jamaa langu aliniambia kwamba unapotaka kuoa
Okay.
unatakiwa utafute mtoto, yani kwenye utafute mtoto wa kwanza. Yani mke wako awe ni mtoto wa kwanza kwao.
Kwao yani. Okay.
Wanasema watoto wa kwanza wale waga wanapitia shida,
Kwa huwa hawana mambo ya kudeka.
hawanaga kudeka, kwa sababu wale watoto wa kwanza wale, maana yake siku zote unakuta ana wadogo zake kama hata watano.
Na usiwe hiyo Okay.
Wale wadogo zake wote alikuwa anawalea kipindi wazazi wanaenda kazini.
Wanamwangalia yeye kabisa. Haya mafunzo nishaye kufundishwa pia hata mimi kipindi na mambo ya dini dini, mambo yalikuwa yanahudhuria sana vipindi vile vya ndoa. Wanasema kwamba na msije mkaoana nyinyi wote ni wa mwisho. Yaani mwanamke ni wa mwisho na wewe kwenu ni wa mwisho, mkaoana manake nyie wote ni tegemezi. Yaani wote mmelelewa, yani ni baadhi tu yani ya mafunzo ambao inaweza kuwa na mashiko au asiwe na mashiko.
Point to note.
Kwamba wote kwa sababu wote nyinyi ni tegemezi, mnaweza kujikuta mji wenu unawashinda kwa sababu wewe umelelewa katika kutegemea tegemea, kwa sababu ni mtoto wa mwisho, kwa unalelewa lelewa na alafu mke wako naye ni mvivu mvivu kwa sababu alikuwa anamlealea na dada zake wengi, alikuwa hafanyi kazi yoyote, na wewe vile vile mwanaume hivyo hivyo.
Okay.
Kwa hiyo haitakiwi muoane wote wa mwisho, itawashinda yani, inasema wanavyodai kwamba wataalamu wa mambo ya ndoa.
Kwa ukiwa wewe wa kwanza,
Itabidi wewe hata wa mwisho. Adeke huko kwa mwanamke huko, atadeka wewe si mwanaume upo, maisha yataendelea poa. Kwa hiyo ni mafunzo fulani ya ndoa, mambo ya ndoa ndoa ni si unajua.
kwa wanawake wale wa kwanza kidogo kwa sisi ambao ni wataalamu wa mambo tunaona ni watu wenye bahati.
Wanawake wale wa kwanza kuzaliwa kabisa.
Wa kwanza kuzaliwa walikuwa na bahati sana. Kwa hiyo kama Tiffah hivi, manake Tiffah atakuja kuwa mke bora
Yeah. Mke huenda akawa mke bora kwa sababu
huenda, kwa sababu si mtoto wa kwanza, au sio?
Kuna watoto wa kwanza lakini wanakuwa ni wa mambo ya ajabu.
Pasua kichwa.
Yaani wapo wengi sana, mtoto ni wa kwanza, huyo ndo wa kwanza kuharibika, yaani huyo wa kwanza. Ndio sema kwamba ni mtoto wangu ndo wa kwanza kabisa na nimsumbukiaga, ni nilikuwa hata uzazi umegoma, nikaenda hadi kutafuta dawa za kienyeji nikatumia. Lakini mtoto wa kwanza akapatikana mgugu maji. Yaani yeye anaelea baharini, yaani atembea, yaani azamagi, yani hao ndo mtoto wa kwanza. Yaani inategemeana, unaweza kuwa mtoto wa kwanza Ukiwa na bahati zako, malezi watakao kupatia wazazi wako, unakuwa nao yale yale, unakuwa mtu bora. Na mwingine unaweza ukashindikana kabisa kwa sababu mtoto wa kwanza jinsi ulivyolelewa umedekezwa na wewe.
Okay.
Unajua kama Tiffah anapendwa na watu, anapendwa na mamake, anapendwa na babake, anapendwa na bibi yake, wakina Uncle Shamte wa nani. Kwa hiyo anajiona
Unamkuta Tiffah ambaye Nila ndo anakuwa kishujaa.
ya anakuwa tofauti kabisa na huyu hapo mwingine, kwa sababu huyu hapa amelelewa katika malezi ya madeko madeko, upendo kama wote, baba mtu anaonyesha upendo, bibi ndo basi, mamake ndo ni uwe kabisa. Kwa hiyo anajikuta na vimba, sema mimi si ndo mimi, mimi ndo mimi, wengine manini, yani ile ni tatizo kabisa lile.
Kwa ile shida ile.
Kwa hiyo nategemea na haya mambo. Tusi conclude tukasema kwamba mtoto wa kwanza ndo anakuwaga hivi, mtoto wa pili anakuwa hivi, mtoto wa tatu anakuwa hivi, au wa mwisho anakuwa hivi. Tusiweke hayo mambo kwa sababu ni mambo ya wataalamu wanapenda kuchunguza binadamu wenzao kwamba huyu hapa ana tabia hizi, ndio wa kutoa majibu zaidi sahihi.
Okay. Sasa Mama Dangote bwana akaweza kuposti video ambayo inamuonesha Tiffah akizungumza na mama yake bwana Zari Boss Lady.
Yupo na mamake, anampenda sana, moyo wake ule.
Yupo na mama yake pale. Anapenda sana, anamwambia kwamba show them sister, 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 sister the boss.
Sister the boss, waonyeshe.
Waonyeshe.
Mtoto mdogo anaanza anavaa mawigi. Mtoto mdogo anaishi kama mtu mkubwa, anajua vitu vingi yani. Unajua Tiffah akaja hata akakutoa ushamba wewe mtu mzima. So hicho tufanyege hivyo. Hivi tunafanyaje hivi na hivi. Wewe mbona mkubwa afu hujui, eh? Kwa sababu yeye kaishi maisha fulani ambayo ni ya maisha classic. Kuna vitu vingine ambavyo Zari anavyo, wengine watu wazima hujawahi kukiona.
Yeah. Yeah.
Alafu unashangaa unafakamia, Juma Lokole amefika South. Alafu unafakamia kitu ambacho kukifungua tu ni kazi. Kanamwambia wewe si mtu mzima kabisa, mbona akili za kitoto? Fungua hivi. Ukutaka na kuaibisha, sasa mtoto mdogo unaanza kumpiga.
Unashangaa unamfinya alafu na wewe pole.
Unapelekesha mimi mtu tukanyaga mimi. Kwa sababu tu mtoto amekulia maisha ya kitajiri.
Kwa mimi sina kuona wewe ni mtu mzima.
Wewe si mtu mzima, umeshinda kufungua yako. Umeshang'ang'ana unataka kung'oa hadi mlango, kumbe sio hivyo, bonyeza hapo hivi ndo press hapo itafunguka. Umeshang'ang'ana kusema najua nilikuwa naangalia tu kujuu pakoje. Mtoto mdogo anakutoa ushamba, anasema da, kumbe mtoto ni hatari, kwa sababu maisha aliyoishi ni maisha ya kifahari, maisha ya burudani, mali, pesa zipo, kila kitu unachokitaka kipo, wanataka mamdoli mdoli yapo, yani kila kitu wanakipata kwa wakati, kwa sababu hawezi kuomba kitu kama mama hana nafasi atamwambia wewe watoto wako wanataka kitu fulani. Shilingi ngapi kwa inaweza kama 300,000. Sasa 300,000 mtima matiko ile hauni hela. Mimi na mahesabu yangu. Poa, baadaye nitakutumia, niko busy na kazi. Inatuma hata M. Hiyo nyingine inatuma M.
Amomba 300,000 em.
Hiyo nyingine wakanunue mabarafu wale. Burudani tu, maisha ndio yalivyo. Unajua barafu za 700,000 watagalagala mpaka meno yaishe yote.
Kwamba 700,000 nyingine anue.
Ni maisha fulani ambao wanaishi watu wenye nafasi zao za pesa.
Aze.
Unajua kuna pesa zingine kwa hazina kazi, kwamba hii hela ni ya nini? Hapa for nothing. Yaani hapa unatumia kitu ambacho hakijulikani ni nini. Pesa ipo, ule burudani.
Ule burudani huko.
Kwa ndo maisha ambayo wanaishi wenzetu.
Kweli kabisa.
Tutafute pesa.
Cha msingi ndio hicho ndugu yangu.
Tutafute pesa mpaka watu waanze kuita wewe ni Freemason.
Msema Romy Jons huyo.
Romy Jons akwambia piga kazi upate pesa mpaka watu wakuite wewe ni Freemason.
E bwana, ndo hivyo. Weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tulikuwa tunapita nazo daily.